Star Times, mrushaji rasmi wa michuano ya Euro 2020.
Safi kama kaa.
Unaitwa nani mzee?
Fresh, naitwa Yohana.
Bana, umeonekana umejichora njano na kijani kwamba ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga, si ndio wananchi?
Sana.
Bana, siku ya leo unaamini je watani zenu unaweza kuwaua leo Simba kwa goli ngapi?
Mapema sana. Tunapiga goli tatu tu. Kwa sababu tukiwapiga goli nyingi watalaumu hapo ni ndugu zetu.
Goli tatu. Nani na nani ambao unaamini siku ya leo wanaenda kukamilisha kalamu ya mabao matatu ambayo wewe umeyasema?
Kwanza nitaanza na Yakuba Sonyi. Afu pia nitafuata kwa Free Toto. Afu nitakuja kwa mtu mzima Saido Ntibazonkiza. Upo. Yaani hao na uhakika nao, sibahatishi. Na uhakika nao.
Bana, Simba leo akiweza kushinda siku ya leo anaenda kutawaza kuwa mabingwa rasmi wa msimu huu. Je, unaamini kwamba wataenda kushinda na kuweza kutawaza mabingwa siku ya leo?
Wajiandae. Lakini hawana uhakika kama wana. Yaani kwanza uhakika wa kushinda hawana. Yaani hapa ni kwa Mkapa, lazima mtu afe. Lazima mtu afe. Yaani hawachomoki.
Simba Yanga.
Bana, nipo hapo kwa nyuma na kidogo naona shabiki wa Simba.
Hawachomoki hawa hapa. Hawachomoki hawa.
Bana, anasema kwamba brother njoo njoo njoo. Anasema kwamba huyu bwana anasema kwamba nyie leo mnaenda kufa goli tatu, si ndio?
Maneno ya mkosaji.
Kwamba mtu mzima Saido
Yaani maiti siku zote akitaka kufa huwa anatapatapa.
anatapatapa.
Siku zote maiti akitaka kufa huwa anatapatapa.
Bana, unasikia maneno ambayo anakuambia kwamba maiti akitaka kufa anataka anatapatapa.
Na si unajua mtu siku zote akishindwa, aliyeshindwa siku zote anaongeaga maneno mengi.
Mashairi yatakuwa mengi lakini tusubirie dakika 90.
Lakini mshindi huaga maneno machache. Tusumbue hawa. Mara kwanza swali tukimbia wakabadilisha, sisi tunakuja saa 11, wao wanakuja saa 1. Umeona? Wakatukimbia. Sasa leo mbadilishe.
Mimi sina mengi, sijui nasubiria dakika 90 ndo atapata jibu lake.
Wewe
Bana, huyu amesema kwamba leo mnyama anaenda kufa goli tatu. Je, we wananchi wanakufa ngapi leo?
Yaani kawaida ya Simba nafikiri unaijua. Ni goli kuanzia 4 na kuendelea.
Kama mlivyofungua na nani?
Kwa Mkapa toagi mtu hapo.
Kama mlivyofungua kwenye klabu bingwa.
Sawa tu.
Ndio leo mtakufa hivyo hivyo.
Unamsikia anakuambia kama kile kilichotokea.
Sikwambia maneno ya mkosaji hayo. Maneno ya mkosaji hayo. Maiti akitaka kufa lazima atapetape. Kwa hiyo huyu si unajua leo tunatangaza ubingwa hapa, kwa hiyo nishakwambia ni maiti anataka kufa, maneno ya mkosaji hayo.
Au sio? Yaani unasikia kaka? Wamekosa mechi ya kutangazia ubingwa. Mngetangazia hata huko kwa kina KMC huko. Sio hapa. Yaani hamwezi.
Bro, hebu naomba uniulizie huyu bado wana ndoto za kuwania ubingwa au ni jamaa, sielewi.
Yaani mnajidanganya. Mnajidanganya.
Naomba uniulizie wewe.
Bana, kama umesikia alivyosema kwamba je, bado mna ndoto za kuwania ubingwa msimu huu?
Ngoja nimjibu swali. Sio tuna ndoto, tuna uhakika. Tuna uhakika. Kwa sababu leo hamchomoki. Leo hawachomoki, tuna uhakika.
Okay. Unaonekana umejichora juu Saido Ntibazonkiza Saido antibiotic, lakini haujaweza kuvalia jezi ya kama ilivyo juu ulivyojichora njano na kijani. Kwa nini?
Hivi matokeo yatabadilika na kuja.
Kifupi wote hatuwezi tukavaa jezi. Lazima wewe utaonekana, yani utaweka kiashirishi kwamba wewe ni mwana Yanga kwa staili hii, swali ni vae jezi. Lakini hivi naamini hamna mtu ambaye hanifahamu kwa hivi tu nilivyochora.
Wewe unataka umwambiaje kwamba jamaa hajavaa jezi lakini kajichora?
Hizi ni sanda tu, hizi ni sanda tu, wanavaa sanda.
Bro, yani unaona hawa? Hawa ni hawana uhakika, yani wana wasiwasi. Kwa hiyo wanaona wakivaa jezi atakuja kuaibika baadaye, hana uhakika. Kwa hiyo ndo unaona hivi? Baadaye matokeo yatakapokuwa matokeo hivi si vinafutika na nao na maji, atavaa jezi ya Simba baadaye huyu.